Now, the biggest challenge with starting a business is usually a business license, not even the capital, which is ironic. Now, the National Chamber of Commerce and Industry, Embu Chapter, is calling for urgent consultations with the Embu County government over the rising cost of business licenses. Speaking at the Business Forum in Embu Town, KNCCI chairperson Mugo Mate emphasized that the abrupt fee hikes are in direct violation of the County Finance Act of 2019. The chamber has raised concerns that fee is doubling annually, creating a challenging environment for local businesses.
Wakati mwingine unakuta mwaka uliopita ulilipa 8,000, wakati huu unajikuta invoice yako imeenda 14,000. Sasa hiyo tofauti haiko na haifai kuwa, kwa sababu unless mtu amebadilisha biashara ama amebadilisha mahali anafanyia biashara, maybe ulikuwa kule mashinani ukakuja huku town, hakuna license inafaa kubadilika as long as biashara ni ile ile ya jana, situation ni ile ile ya jana, mahali unafanyia biashara ni pale pale pa jana. The way Finance Act ilipita 2019 na vile ilikuwa amended 2020, njia hiyo hiyo ndio inafaa kukua sheria inayotumika. Kuna wale enforcement officers ambao unakuta hata mtu alikuwa anauza kitu maybe something perishable, unaweza kuta ni matunda, unaweza kuta ni nyanya, bandara kama ni vile umekiuka maybe mahali usongeshwe kidogo, unakuja wamekuja wamefuruga hiyo biashara, wamemwaga hizo matunda, wamemwaga hiyo, so baadaye unajikuta mwisho utajikuta huyu mtu umemsukuma nje ya biashara, na hivyo basi uhalifu utakuwa mwingi. Hii mkutano tumefanya hapa Embu ni ya kwanza, tutaifanya tena kule Runyenjes, tutafanya pande ya Siakago, tutafanya pande ya Kiritiri, tutaifanya Embu mzima, na tunauliza wana biashara tunapowaita, sisi hatuwaiti kuwapea pesa, tunawaita tuwapee information, and information is power. Kwa hivyo wacha watu wakuje ili tukubaliane ya kwamba uko na sheria ambayo inakudefend wewe.
Now, that story does it for Business at One, but I'll point you to today's Bold Standard newspaper, where there's a pull-out.